Asikwambie mtu bwana, Yanga ni raha kwa kipindi hichi hapa. Neema tunaweza kusema kwamba imewatembelea wanajangwani hawa ambao walipitia hali tete kweli kweli. Mimi nikwambie tu kama kawaida yangu na kuhakikishia unaendelea kupata habari. Mimi hapa ni Sports Lady Ray Kavishi, nikushukuru kwa muda wako kusubscribe na mambo mengine kama hayo. Sasa unaambiwa kwamba kule Jangwani Yanga mpya kazi mnayo. TFF yaitakia baraka zake Jangwani ni kicheko kitupu, asikwambie mtu bwana. Simba walikuwa wakicheka sana mitaani, walikuwa wakidai wanaitaka Januari 4 iwe hata kesho tu ili wavaane na watani wao Yanga. Unajua kwa nini? Walikuwa wakiamini wangeipiga goli nyingi tu hata wiki, hasa baada ya kusikia Sadney Urikhob na Juma Balinya basi wameamua kuumwaga basi Yanga ama kuondoka. Walichekelea zaidi waliposikia Lamine Moro naye akitaka kutimka kwao, wakajua basi wakikutana na Yanga ingekuwa ni uchochoro wa kuweza hata kurudia kile kipigo cha mabao 5-0 cha mwaka 2012. Lakini ghafla tu upepo umebadilika bwana. Unaambiwa kwamba tayari Simba wameanza kuingia baridi baada ya matajiri wa Yanga kuingilia kati. Kwanza wamemrejesha Lamine Moro, yule beki kisiki aliyetengeneza ukuta wa chuma na mkongwe Kelvin Yondani. Simba wanamjua nje ndani. Yondani anapocheza na beki matata kama Lamine Moro aliwahi kukipiga kwa muda pale Msimbazi, kisha wakaanza kufanya fujo za kushusha mashine moja baada ya nyingine kuimarisha kikosi na kuzidi kuwapa presha Msimbazi. Hata hivyo bwana, unaambiwa kwamba Simba walikuwa wakichekelea tumboni baada ya kuambiana eti kwamba vifaa vyote vipya vilivyotua Jangwani visingecheza pambano hilo la Januari 4 mwakani. Lakini shirikisho la soka Tanzania TFF limekata mzizi wa fitina kwa kusisitiza mbona watacheza bwana. Mkurugenzi wa kamati ya mashindano wa TFF Salum Madadi ndiye aliyewapa mzuka Yanga kwa kudai kuwa wachezaji wote waliosajiliwa kwenye dirisha dogo wataruhusiwa kucheza wakati wowote ili mradi tu usajili wao uwe umekamilika inavyotakiwa. Watu walizani kwamba basi kungekuwa na kushindwa kucheza kwa wachezaji wapya kutokana na sheria ambazo zipo, lakini TFF wamethibitisha kwamba kama umemalizana na mchezaji basi ni ruksa kumchezesha wakati wowote, sio mpaka dirisha lifungwe. Dirisha la usajili lililofunguliwa Disemba 15 litafungwa Januari 15 mwakani, wakati mchezo kati ya Simba na Yanga ukiwa ni Januari 4. Pia msimu wa nyuma, kabla ya wachezaji wapya kuanza kutumikia klabu zao, walitakiwa kusubiri kamati maalum kuthibitisha usajili wao, mchakato uliokuwa unafanyika mara baada ya dirisha la usajili kufungwa. Lakini Madadi akizungumza na sisi basi alisema ukweli kwamba kuhusu usajili wa msimu huu utakavyokuwa. Alisema hakuna mchezaji yoyote atakayezuiwa kutumikia klabu yake mpya endapo usajili wake utakuwa umekamilika. Hakutakuwa na ulazima kusubiri dirisha la usajili lifungwe. Hapa kitu cha muhimu ni mchezaji husika usajili wake kuwa umekamilika kwa kila kitu. Muhimu ni kama akikamilisha ataruhusiwa kucheza klabu yake iliyomsajili mara moja, alisisitiza Madadi na kuongeza kwamba ni kweli huko nyuma kulikuwa na ulazima kusubiri kamati ipitie usajili zote, ila kwa sasa hakuna mlolongo huo. Tumeamua kufanya hivyo kwa sababu ligi haitasimama wakati huu wa usajili, mechi zitaendelea na usajili utaendelea. Madadi alisema kitu muhimu ni klabu zote kuwa makini katika wakati huu wa usajili, hasa klabu anayotokea mchezaji na ile anayohamia. Wakikamilisha hilo watapita ama watapitia na kutoa kibali kwa mchezaji kuichezea timu yake endapo wataona amekidhi vigezo vyote. Jeshi la Yanga, kauli hiyo itaipa mzuka zaidi Yanga ambayo basi mpaka jana ilishakuwa imesajili wachezaji watatu ambao ni washambuliaji Tarik Sefu, Ditram Nchimbi waliochukuliwa kuziba nafasi ya Juma Balinya Uganda na Isa Bigirimana Rwanda na Sadney Urikhob Namibia walitimka kwao. Pia ilikuwa imeongezewa beki wa kushoto Adeyum Salehe anayeenda kuchukua nafasi ya Isa Mhamiru Marcelo, anadaiwa atatolewa kwa mkopo katika moja ya klabu za ligi kuu hapa Tanzania. Endapo kauli hiyo ingekuwa kinyume, ingegharimu Yanga kwa kukosa huduma ya washambuliaji wake watatu ambao tayari walishatimka, huku wale wapya wakisubiri mpaka mwisho wa dirisha la usajili kufungwa. Mbali na hao waliosajiliwa, pia Yanga ipo kwenye mipango ya kusajili mashine zingine ambazo kama zitatua Jangwani, Simba ijipange tu katika mechi hiyo ya Januari 4, akiwemo basi kiungo Haruna Niyonzima ambaye tayari kila kitu kimekwisha kumalizika na sasa hivi basi atakuja kutua nchini kwa ajili ya kuichezea Yanga. Lakini pia kiungo mshambuliaji Luis Jose kutokea kule basi kwa UD Songo, pia Yikpe na beki Bakari Mwamnyeto. Lakini Yikpe tayari kutokea kule Gor Mahia amefika nchini na Yanga wametaka kumfanyisha mazoezi ndipo waamue wanamsajili ama vipi, lakini mchezaji huyo amewapa masaa 24 peke yake kuweza kuhakikisha kwamba wanampa jibu kamili. Tarik Sefu, hili ni ingizo jipya la Yanga akitokea Misri alikotoka kwenda kucheza soka la kulipwa. Sasa ameshatua nchini na juzi alianza mazoezi kabla ya kuumia misuli, ikiwa ni siku chache tangu asaini mkataba wa miaka 2. Tariki atakuwa na tija katika kikosi cha Yanga endapo atafanya vyema kama alivyofanya akiwa na Stand United. Kisha biashara na ya Mara hajui kukata tamaa akiwa uwanjani, haogopi kuingiza kichwa hata mtu akiwa ama akiweka mguu. Turudi kwa Ditram Nchimbi. Mshambuliaji huyu wa zamani wa Azam aliyekuwa kwa mkopo Polisi Tanzania tayari ameshamalizana na Yanga. Usajili wa Nchimbi haujawafurahisha Polisi kwa vile wanapokonywa, wameona kwamba wanapokonywa kifaa muhimu katika kikosi chao, wakifichua kwamba walikuwa na mpango naye wa muda mrefu na sisi hapa basi tunafahamu kwamba Polisi walikuwa wameshampa mkataba wa siri wa mwaka mmoja. Nchimbi anatua kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji na uhakika anakuja kuziba nafasi ya Sadney Urikhob. Lakini kwa upande wa Adeyum Saleh, beki mpya wa kushoto wa Yanga amesaini juzi mkataba wa miaka 2 na akatambulishwa rasmi akitokea JKT Tanzania. Pia aliwahi kuitumikia Simba na Coastal Union. Anaingia Yanga kuimarisha beki ya kushoto kusaidiana na Mharami Isa Marcelo baada ya klabu hiyo kumkosa Haji Mwinyi. Kwa upande wa fundi Haruna Niyonzima, kiungo huyu fundi wa mpira wa zamani wa Yanga na Simba anajiandaa kurejea Jangwani akitokea AS Kigali ya kwao Rwanda. Bilionea wa GSM Mohamed anahitaji huduma ya fundi huyo kibiashara ya jezi, akiwa ndiyo mshambuliaji ama msambazaji na muuzaji wa jezi za timu hiyo. Pia kikosi chao kinahitaji mtu anayejua kupiga pasi za mabao. Tayari bosi mmoja wa GSM basi alishafika kule na kumalizana na Haruna Niyonzima. Kwa upande wa Luis Jose, nahodha huyu wa UD Songo, mara ya mwisho kutua nchini aliwaumiza Simba katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika na kuwatupa nje sio tu bao bali aliwasumbua sana mabeki wa wekundu hao. Yanga kupitia GSM ambao ndio wanaosimamia usajili huo wako katika hatua za mwisho kumleta nchini kujiunga na timu hiyo, na mapema Simba walitangulia kumpigia hesabu kabla ya Yanga kuingilia kati na kufikia mbali. Endapo atatua Jangwani, huenda akaongeza nguvu zaidi kutokana na kasi yake na akili ya kufunga. Kwa sasa inaelezwa Simba wanataka kuweka ama wakazibe kile kitu ambacho Yanga wanataka kukifanya, wambebe mchezaji huyo. Tukimzungumzia huyu mwingine ambaye ametoa saa 24 peke yake kutokea kule Gor Mahia, hapa anamzungumzia Yikpe Gnamien.
GSM katika orodha ya mastrika wanaotakiwa kushushwa na Yanga yumo mshambuliaji huyu raia wa Ivory Coast ambaye tayari mazungumzo yao yameshafikia mbali. Jamaa yupo pale Kenya Gor Mahia, na msimu huu ameshafunga mabao mawili katika ligi ya nchini humo. Lakini kwa upande wa Bakari Mwamnyeto, beki huyu wakati wa Coastal Union na Taifa Stars, naye yumo katika hesabu za Yanga, lakini Simba nao wanamtolea macho. Kwa hivyo basi sijui ataweza kutua hapo Jangwani ama ataweza kutua Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Bakari Mwamnyeto kutokea kule Coastal Union. Ndo kama hivyo bana, hawa hapo ni wachezaji ambao tayari wamekwisha kusajiliwa kunako timu ya Yanga, lakini pia na wenyewe Simba baadhi yao wakiwa wanyemelea. Simba mpaka sasa hivi hawajaweza kututhibitishia wamemsajili nani ama wamemuondoa nani. Inasemekana kwamba anaondoka Pascal CG Wawa, lakini bado hatujathibitishiwa. Lakini pia wana maingizo yao mapya akiwemo Justini, lakini pia akiwemo Luis, na wenyewe wanatarajia kutua katika klabu hiyo ya Simba, lakini bado hawajaweka mambo hadharani. Huku huyo Yikpe basi ametoa saa 24. Katika hali ya kustaajabisha, Yanga imetaka kumfanyia majaribio striker wa Ivory Coast Yikpe ili kumsaini, tofauti na makubaliano ya awali kuwa mchana nyavu huyo basi angesaini moja kwa moja. Taarifa zinasema kutokana na hali hiyo, striker huyo aliyekuwa tegemeo katika kikosi cha Gor Mahia ya Kenya basi amewapa Yanga saa 24 kumalizana naye au asepe kurejea kwao. Ni saa 24 peke yake wanazo Yanga wafanye maamuzi, aidha wanamuacha, wanamsajili ama ni vipi. Wamemleta nchini kwa makubaliano kwamba wanataka wamsajili, lakini matokeo yake yamefika, wamemgeuka kwamba eti wanataka wamfanyie kwanza mazoezi, tofauti na wachezaji wengine ambao wameweza kuwasajili katika klabu hiyo ya Yanga. Vipi kwa upande wa majirani? Bado kimya ni kingi. Embu tukae kwa kutulia, tutapata kuona mnyama na yeye atafanya nini ama atafanyia nini marekebisho katika kikosi chake. Mimi nikwambie tu, endelea kukaa na sisi kwa habari zote kali. Utapata kujua hatma ya Simba wanamsajili nani, lakini pia utapata kujua hatma ya Yanga kwamba watamalizana na Bakari Mwamnyeto, watamalizana na Luis Jose, watamalizana na Yikpe kutokea Gor Mahia ama nini. Waendelea tu kuwa karibu na sisi na utapata suluhisho la habari hii hapa mara tu baada ya sisi kuzifuatilia kwa undani zaidi. Nilikuletea taarifa nzima, mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Endelea tu kuwa karibu na sisi.